Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Naitwa Shukuru Jackson Mganga. Ajali iliyotokea ni bodaboda alikuwa na overtake upande wa kulia, kutana na lori akapiga kwa dereva, ndio ajali niliyoona imetokea kwa siku hii. Alikuwa na overtake gari za nyuma, alikuwa na overtake, akuta kule nafasi hamna, akagongana na lori.
Pande mbili zote. Mimi naitwa Edwin John, ni mkazi wa Bima hapa. Niko kwenye kamati ya ulinzi na usalama. Nazungumzia kwa hali hii, bodaboda anatakiwa kukaa vikao vya mara kwa mara kwenye kila vijiwe vya bodaboda. Maanake hii ishakuwa ni matukio ya mara kwa mara. Kwa hiyo uangalifu umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo tunapaswa kuiasa jamii kwamba vijiwe vyote kupitia uongozi wao wanapaswa kukaa mara kwa mara kwa uangalifu, ili kuepuka matukio kama yasiyokuwa la lazima. Sababu hii tukio sio la lazima. Sababu kama aliona kama kuna gari mbele alafu na hapa kuna zebra, ina maana tayari alitakuwa aweke tahadhari ya kuangalia zebra na kuangalia kilichoko mbele, na huku akizingatia kwamba amebeba watu wawili nyuma. Unaona? Kwa hiyo hii ni changamoto. Kwa hiyo hii nayo inasababisha kuto kukaa vikao mara kwa mara na viongozi wale wanaomiliki vyombo vya moto, hususan bodaboda. Lakini kama ule uongozi wao ukiwa makini kukaa mara kwa mara kukumbushana, nadhani haya mambo yanapungua.
Ni kwamba hapa maeneo ya Bima kwanza, madereva bodaboda wengi wao waheshimu zebra, na kilichosababisha hata ajali ya leo ni zebra, kwa sababu mtu anaona kabisa kuna zebra alafu anapita tu kwa mwendo unaotaka, kwa sababu hiyo nafikiri ni elimu imekuwa ndogo sana kwa madereva hasa bodaboda, na sio elimu tu, nafikiri tu wanaweza muda mwingine wanafanya makusudi, kwa sababu nadhani kwenye vikao wanaweza kawa wanakaa kujadili na nini maana ya zebra. Wengine wanaweza kawa na leseni lakini hawana leseni, isipokuwa tu leseni hawajali, sheria za barabarani hawajali. La kwanza. La pili, kungekuwa na utaratibu tu wa serikali kuzuia hii habari ya bodaboda kubeba mishikaki, kwa sababu sasa hivi kama Morogoro hapa wanabeba watu na njia watano mbele kwenye steering wanakaa wawili, wanakaa upande, umeona, wengine nyuma watatu na dereva mwenyewe. Na hii ndio imesababisha leo, kwa sababu huyu amekosa balance, dereva amekosa balance, pamoja na kwamba ni overtake angeweza kuokoa hiyo ajali, lakini sasa alikosa balance kwa sababu baada ya kuhama kurudi kushoto kwa haraka haraka imeshindikana, kwa sababu mtu amekaa upande. Sasa wito wangu nafikiri serikali nayo isimame kuzuia sana sana mishikaki na elimu sana sana iendelee kutolewa, na sio elimu tu, ikiwepo na sheria tu na utaratibu mwingine kwamba hata kama mtu akikamatwa hana leseni amefanya ajali, basi afungiwe hata leseni. Na kinachoonekana sasa hivi hapa sio tu kwamba ni bodaboda wenyewe. Bodaboda wameona sasa hivi wapo huru sana, hawasimamiwi, hawafuatiliwi, kwa sababu ajali ikitokea mara kwa mara, bodaboda anaenda tu pikipiki anatolewa, anaondoka, anatoka. Unaona, serikali imfuatilie kwamba huyu mtu kwa nini amesababisha ajali na afuatiliweje? Je, alipata wapi pikipiki na ana leseni na amejifunzia wapi? Hiyo ndio nafikiri ndio changamoto kubwa.
Kwa majina naitwa Nafsa Rafi Marumba, daktari bingwa magonjwa ya dharura katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Mnamo majira saa 1:30 asubuhi ya leo tumepokea miili ya watu watatu waliopata ajali ya bodaboda. Katika miili hiyo wawili ni wanafunzi na mmoja anasadikiwa kuwa ni dereva wa bodaboda. Miili hiyo kwa sasa imehifadhiwa mochwari na ndugu wameshapatikana.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.